Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
We give you glory, Jesus Christ. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
We give you glory, Holy Spirit. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
We give you glory, Jesus Christ. We give you glory and honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Watu wajipeleke mbele ya Bwana, tuombe sababu ya kanisa. Kanisa liombe sababu ya makanisa. Kanisa liombe sababu ya nchi. Kanisa iombe sababu ya korona. Kanisa iombe sababu tumekuwa attacked. Nzige zimepatikana mahali, kama vile tulianza, zilipatikana kwanza, alafu korona ikastrike, tena nzige zimeingia. Uzito wa korona hatujui utakuwa kiasi gani, na ni kweli tumetangaziwa ya kwamba imeingia safari ya pili. Kanisa ni juu yake. Imlilie Bwana wa majeshi, imlilie Yesu ambaye anasikia maombi yetu. Tubadilishe hii hali kwa maombi. Maombi na nguvu. Kila mmoja afungue kinywa, hata watoto muombe. Tuombee nchi yetu, tuombee wale wagonjwa wa korona na magonjwa mengine. Tuombee nchi na kanisa ipate nguvu ya kusimama hata korona. Haleluya, Mungu wa ajabu. Haleluya, nakushukuru Bwana wa majeshi. Nainua sauti yako kwako Bwana wa majeshi, nikisema Bwana, utuonekanie safari ya pili ya korona. Bwana, Bwana wa majeshi, usitukae mbali, bali na uwe nasi kama vile ahadi yako ilivyo. Tusaidie kukaa karibu nawe ili tupate victory, ushindi wa hali ya juu, ili Bwana wetu tukae na wewe bila kusumbuliwa na magonjwa. Bwana wa majeshi, zingira watoto wetu na Bwana na damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu nyingi, damu ambaye inabeba uponyaji. Tulilie Bwana wa majeshi, tumulilie sababu ya kumkosea. Tutubu dhambi zetu kanisa, tutubu dhambi zile tumefanya, ili Bwana naye apate kuwa karibu nasi. Kanisa liombe, kila mtu aombe. Huwezi ukakosa kitu ya kumwambia Mungu, huwezi ukawa mdomo kimya mbele ya Bwana. Okay, amesema ya kwamba tutakapomjulisha mahitaji yetu atatushughulikia. Yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema, Bwana wa majeshi. Oh, ataturehemu. Oh, Bwana ni mwema. Oh, yu mtakatifu, Bwana wa mabwana. Umetushindia Bwana kwa hali nyingi, umekuwa nasi na tukaona, umetuheshimu kwa kutusikiliza. Na leo Bwana wa majeshi tukikulilia sababu ya magonjwa yale imeingia kwa nchi yetu na kwa watu wetu wakubwa na wadogo, wengine tumepeleka kaburi. Bwana mwema, tuhurumie Bwana. Tumepeleka watoto, Na mwongozo wako ulio na uhodari mwingi, ulio na hekima nyingi. E Bwana wa majeshi, utukuzwe. E Bwana wa majeshi, twaliinua jina lako. Ewe Bwana wa madhabahu yetu, tunashukuru jina lako. Ewe Bwana wa madhabahu yetu, tunasema ni asanti. Ewe Bwana wa madhabahu yetu, tuchukua usukani Bwana, tunasema ni asanti.
Umenihifadhi, kwa sababu umenitenda mema, umeniokoa na mengi Jehova, umeniokoa, umenilinda na umeniponya. Fungua kinywa chako mwambie Yesu ni asanti, kwa sababu akiwa mahali aliko huko juu mbinguni anakusikia na anajua wewe ni mwana wako. You just only need to remind him,
Nakushukuru Yesu wa Masia, wewe majeshi mingi, Bwana Mungu ambaye ni hodari asiyeshindwa,
for he knows you, for he is with you. Thank you Jesus, we worship you and we love your name.
yote. Wewe Bwana mtakatifu wa
Hatuna Mungu mwingine kama wewe.
Mungu ambaye usiyeshindwa, Bwana uliyeokoa Shadraka, Meshaki na Abednego wakati walikuwa wamewekwa motoni.
Hatuna mwingine tumuabudu ila wewe Yesu. Hatuna mwingine tumuinue ila wewe Yesu pekee. Wewe ambaye umeinuliwa juu zaidi na nafsi zetu.
Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu wetu.
Wewe ambaye maisha yetu umetulinda. Wewe ambaye nyoyo zetu zinakutamani siku ya leo. Wewe ni mwema kwetu.
Danieli,
Tamalaki Jehova maishani mwetu.
Mungu wa Shadraka,
Asante Jehova kwa sababu ya vile umetutenda.
wewe ni Mungu wetu.
Umetuhifadhi Jehova, umetuongoza na umetuonekania Jehova.
Mungu wa Ayubu aliyeshindania Ayubu, wewe Mungu wetu.
Umekuwa mwanga na umekuwa rafiki wetu wa karibu.
Mungu wa Abraham, wewe ndiye Mungu wetu.
Ndio tunakusanyika hapa hemani mwako Jehova kusema ni asanti.
Mungu wa Isaka, wewe ndiye Mungu wetu. Mungu wa Yosefu, wewe ndiye Mungu wetu.
Hatuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe ni Mungu mwema, wewe Mungu hodari, Mungu usiyeshindwa, Mungu mtakatifu wa watakatifu.
Tuongoze njiani zetu, tuongoze katika wokovu wetu, ongoza nafsi zetu katika kazi za mikono yayo tunafanya kila siku.
Yesu, wewe ndiye umeongoza jeshi lako. Bwana wa majeshi, hakuna mkuu kwa jeshi lako isipokuwa wewe.
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiye unaweza rejesha.
Mungu mwema, Mungu mtakatifu wa watakatifu, ninainua mikono yangu nikisema asante.
Wewe ndiye unaweza pea watu wako kibali. Wewe ndiye unaweza enenda na watu wako wote ambao wanakuamini.
Ninainua mikono yangu nikitoa shukurani, shukurani kuu kwako Bwana wa majeshi.
Unawapa kibali, unawapa kutumainia jina lako zaidi.
Hakuna Mungu aufananishwaye nawe. Wewe ndiye Mungu shujaa Bwana.
Unapea watu wako mwelekeo ambao wewe huwa mwanga.
Tukiwa tumelala Bwana wa majeshi, tukiwa tumepotea uko nasi, tukiwa tumepumzika uko nasi.
Unafanya njia mahali hakuna. Siku ya leo tunasema ni asanti. Tunajua unakuja na kutengeneza njia katika ibada yetu ya leo, kwa sababu unaweza.
Mungu wa Enoch, Mungu wa Musa, Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu wetu.
Roho wako tunakuabudu Yesu, kwa sababu uko pamoja na sisi.
Hatuna shaka, hatuna shaka.
Wewe ni mwema kwetu.
We don't have any doubt that you are our God, a God who hears us, a God who listens to us, a God who does things, a God who is able in everything that we do.
Wewe ni kibali chetu. Wewe ni kimbilio letu siku ya leo. Thank you Jesus.
Oh, everywhere you went, you did good.
Twakutumainia Yesu.
You did good.
Tunajua unaweza.
You did good. You did good. Everywhere you went, you did good.
Tunajua hatufai kuwa na Mungu miungu mingine ila wewe Yesu.
Oh, hallelujah.
Wewe uliyeinuliwa juu zaidi.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ambaye unatupenda siku ya leo.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Inua mikono yako juu kwa Yesu. Nakiri na kinywa chako ya kwamba unamuinua Yesu. Nakiri na kinywa chako ya kwamba hakuna kama yeye.
Tunasema ya kwamba hatuna Mungu mwingine kama wewe, ya kwamba ulituhifadhi wakati tulizaliwa, ukatuhifadhi wakati tulikuwa watoto, ukatuhifadhi saa hii tuko wakubwa. Tunasema ni asanti, na tunaamini neno lako ya kwamba hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiye unaweza inua, wewe ndiye unaweza bariki, wewe ndiye unaweza fanya makuu katika maisha yetu. We thank you, Jesus. Tawala Jehova maisha yetu, tunakupenda. Tawala Jehova jiani zetu. Asante kwa sababu wewe ni mwanga, kunatumulikia mahali popote tunapoenenda, kunatufanya kuwe chumvi na unatufanya kuwa mwanga ambao unamulikia wengine, kwa kwamba unatuweka mahali palipoinuka juu zaidi, tukawaangazie wengine na tukafanye mambo yote yakawe na test, because you are with us. Acha mienendo yetu yakatawaliwe na wewe, kwa sababu unatupenda. Chochote tunachokifanya Jehova, tukifanye kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu. Thank you. Thank you, Lord. Yes. Tuwakaribisha nyote kwa ibada yetu ya leo. Wanaotutazama tulioko hemani mwa Yesu, karibuni tukaenende pamoja, tukatoe ibada ambayo itakamilika na itakubaliwa na Yesu wetu. Thank you. Wakati wa sifa tumtolee Yesu ibada ambayo itamfurahisha. Thank you. Piga makofi ya juu kwa Yesu. Yesu wa baraka,
wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Tumrukie, tumrukie, tumrukie mwana wa Mungu.
Tumrukie, tumrukie, tumrukie.
Tumrukie mwana wa Mungu.
Anaweza.
Tumrukie, tumrukie, tumrukie mwana wa Mungu.
Peperusha kitambaa yako juu. Tunatangaza ushindi wa Yesu. Tunatangaza uponyaji maishani mwetu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya urejesho sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya kibali sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya upendo sasa inapepea.
Bendera yake Yesu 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 sasa inapepea.
Peperusha, peperusha.
Oh.
Pata ushindi wako. Pata uponyaji wako. Shangilia Yesu. Cheza, cheza kwa Yesu.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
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 Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana wa ushindi, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana wa uponyaji, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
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 Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Roho, ni Roho, ni Roho, ni Roho.
Ni Roho, ni Roho, ni Roho, ni Roho.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana wa ushindi, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana mtakatifu, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana wa ushindi, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Huyu ni Bwana wako, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Yeye amekuokoa, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Yeye atembea na wewe, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Yeye anakuponya, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ngoma izimwe kidogo. Furaha nyingi sana kwa vile mmejitolea kweli, lakini this time, at this last time, you know we are finishing. And of course hatuwezi kuenda mbali kabla hatujamaliza, sababu tumekuja late. Sababu tumekuja late, hatuko mbali na kumaliza. But this time loud. Jipeane kwake katika hali ya kuimba. Changamka. Changamkeni. Sio vizuri kuibaiba hivi kibaridi baridi. Wali Yesu anatazama, hey, akupe marks kwa kucheza. Daudi anajulikana. Haleluya. Kwa kusakata ruba, Daudi hakuachwa nyuma. Mstari wa mbele watoto hawajui, sisi tunajua. Alisakata mavazi ikaanguka. Haleluya. Haleluya. I give you an example, just one last example. Unfortunately, sikubeba mic yangu. I give an example with this man. Huyu, our brother here. By the way, to me, he's a son. He is a brother to the young. To the young, he is a brother. To me, a son. Hallelujah. I give an example with this young man here. Wakati anakuja hapa kupresent zake. Mnaona vile tunasonga mbele na zetu. Hata kama ni wewe, Sir Charles, or our sister here, or any other here, kama ni wewe ungesimama hapa, yani you present a song, ungeona vile ungeruka. Yani you can yourself marks. Very high marks. Kijana hapa anarusha mikono hivi, hata sijui inaendaga aje, sijui ni aje. Yani kuweka wimbo utamu. Nyinyi mnachezea Mungu. Mnachezea Mungu. Lakini chezeni vizuri. Anasakata ile ya mwaka huyu. Na it is with anybody else here akikuja kupresent. Na hawa wameachwa nyuma, hamkuona hawa wadogo wakati walikuwa hapa. So this one is something, it's not just listening to the word when the pastor is delivering the word. It is singing, dancing, best way possible. Haya. Haya. Twende kwa ngoma. Twende kwa ngoma. This time shetani haponyoki. Ni hapa kwa hapa. Shika shetani hivi. Muondoe njia yako. Umsifu Bwana. Akikuja aweke tik kwako. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana
Ishike, ishikishwe sawa. Sakata ishike, ishikishwe sawa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, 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 hey. Cheza, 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 chezea Yesu, cheza, chezea Bwana, cheza, chezea Yesu, cheza. Haleluya. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Roho asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Kwa kutuponya Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, haleluya, oh.
Asante.
Asante, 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 asante. Bwana wetu we, asante. Kwa Roho, asante.
Asante.
Kwa Baba,
Asante.
kwa Yesu we,
Asante.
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 Kwa Mungu Baba,
Asante.
kwa Roho,
Asante.
kwa Yesu mwema,
Asante.
kwa Mungu Baba, oh asante, oh asante, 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 oh asante, oh asante, oh oh oh, kwa Roho, hata kwa Mungu Baba, oh hata kwa Yesu, oh asante, oh asante, oh asante, kweli asante, oh Mungu Baba asante, pamoja wese, oh kwa nyinyi, oh kwa nyinyi, oh kwa Bwana, oh kwa Roho.
Asante. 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 Asante.
Cheza, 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 chezea Yesu, chezea Bwana, chezea Yesu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, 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 kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitakutenga na Yesu Mwokozi wako?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wenu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, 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 kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wake?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wake?
Kitu gani kitakutenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, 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 kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wake?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wake?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitamtenga na Yesu Mwokozi wanyu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitamtenga Yesu makofi. Kama hakuna mtu anakata hii sweat hivi, mjue bado. And I wish we had more time. Kama hakuna mtu ametoka sweat hivyo, I wish we had more time. Okay, next Sunday, promise us who are in front here, and including some of us, including me. Including me. Let's come early. If we are not going to be satisfied with the singing. We are not going to feel extremely good, of which we can if we come early. In fact, I'm emphasizing on time, time factor. Coming early, it has got some benefits. Kama ile maombi tuliomba mwanzo mwanzo, yule ambaye hakusikia utamu wa hiyo maombi wakati ule. So please try to leave what you are doing as early as possible to come here. Kuna kitu, church, I want me to see. Allow me to see this. Have you allowed me? Church, have you allowed me? I'm not just saying, allow me, because if you allow me, whatever I'm going to say, if you say yes, then means you want to hear from me. To say yes too. Have you allowed me? Just an yes. Yes, I mean. Hey, wamekimya. Aris was here. Mama Eric was here. Mama Kriya was here. And me and our pastor. These are the, I think, four people who are here. And it was around sijui 10:30. And we were four of us. 10:30. We are supposed to come here around latest 9:30. Now what were praise 9. So you can imagine pastor akicomplain. Wewe ni kubalieni niseme kitu. Aris or anybody else here, you say something to your friend. Tell, I want you to do this, please. Alafu upate hakufanya. What do you feel? Fanya hivi, I want you to do this. And then when I come back, I find that hiyo kitu haijafanywa. How do I feel? Get that one right. I think you can now get me very well. So, please, let us be punctual here in this hall, and also, whatever we are told to do by the pastor, we do it. You can imagine what mood he can be in when things are not going very well. Simfishi hapo. You cannot feel good when things are going bad. You'd always ask what is happening, what have I failed them, or what is happening to things now. So please, let us be compliant. Let us listen when we are told, and let us also do when we are told to do. We also promise to come early. We are serving the Lord. We are serving the Lord. By coming early, we are serving the Lord. You are also serving yourself because you shall.
Simame kwa miguu yetu. Let us be on our feet before the Lord. Tumwambie ni asante. Sema simama kwa miguu yako, mwambie Bwana anastahili sifa na kuinuliwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana anaweza yote. Mwambie Bwana ametukuka katika kila jambo unalolitenda in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana wangu. Katika yote ninayoyatenda unastahili sifa na kuinuliwa. Mfalme wa wafalme, ninakuabudu, ninakusifu. Bwana, tunapoketi kulisikia neno lako, ninakushukuru na kukuabudu, maana utakuwa pamoja nami. Bwana, utayafungua masikio yangu na moyo wangu utautayarisha ili nikaweze kulipokea neno lako kama ambavyo wewe Bwana unaninenea siku ya leo. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Unaweza ukaketi, naweza ukaketi. Let us appreciate the praise team.
Let us appreciate the praise team. Hallelujah. Pigia praise team makofi mazuri. Hallelujah. Amen. We appreciate all that are present. Tunashukuru pia kwa sababu ya Mr. and Mrs. Charles Makau kwa sababu ya kupata nafasi ya kuingia katika nyumba ya Bwana, na nitatumia dakika chache kisha pia tutampa nafasi. Alituzungumzia sana hapa akiwa kijana na Mungu amembariki sana sasa. Sasa sio mzee bali ni mume. Praise the name of the Lord. Sio mzee bali ni mume, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo, na tunashukuru pia kwa sababu amekuwezesha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naomba ukafungue Biblia yako katika kitabu cha Zakaria chapter 2. Zakaria chapter 2. Kitabu cha Zakaria chapter 2. Ukitoka kitabu cha Malachi kule mwisho, ukitoka kitabu cha Malachi kule mwisho, the last book, the next last, the second last, utapata ni Zakaria pale, I think so. Yeah. Yes. Malachi, Zakaria chapter 2. Na leo tunazungumzia ama Mungu ananena nasi kuhusu limitless life. Praise the name of the Lord. Limitless life. Maisha yasiyo ya kuwekewa mipaka, maisha ambayo siyo ya kupimiwa pimiwa, maisha ambayo siyo ya kugejiwa na watu wengine kuwekewa vipimo na vikwazo. Bwana wetu apewe sifa. Na katika utangulizi wa neno hili, nataka kutanguliza kwa kusema ya kwamba ukiona watu wanapima pima mambo, ukiona watu wanatake measurement za mambo katika maisha, ni kwamba wanataka kupima uwezo ule watu wako nao, ama ule mji uko na uwezo gani, ama nchi iko na uwezo gani. Na juzi tumeona watu wakifanya census. Tumeona watu wakifanya census last year, na ukiangalia analysis za ulcers, za census za taifa lolote, ile hesabu ya watu wanaoishi katika taifa fulani, utapata kwamba huwa wana classify mambo tofauti. Wanachukua, wanaweka jeda, wanasema tuko na wanaume kiasi hiki na tuko na wanawake kiasi hiki. Wanasema wale watu wanafanya kazi katika jua kali ni hii namba. Wanasema pia wale watu ambao ni formally employed ni hii namba. Alafu unasikia wakisema ya kwamba hizi ndizo pesa ambazo hii population huwa inaweza kukusanya in a certain period of time. Alafu unasikia wakisema hizi bank ziko hapa katika hii taifa. Wanachukua mambo mengi, wanaangalia, na uwezo wa nchi wa kiuchumi unategemea wale watu ambao wako katika hiyo nchi wanafanya kazi za aina gani na huwa wanalipwa mishahara inakaa namna gani. Bwana wetu apewe sifa. Na wakati tunafanya pia classification ya mataifa, kwa sababu huwa tuko na first class world, tuko na second class na tuko na third world nations, countries. Na sisi huwa tuko ranked. Tunaendaga wakati mwingine, wakati wa Kibaki tulikuwa karibu second, na haiongeagwi sana ya second class ya world, lakini wakati ambapo Kibaki alikuwa president ilikuwa imeenda, economy yetu ilikuwa imeimarika sana. Sasa tena tuko na around 7 trillion, trillion 7 trillion debt. Na ni kwamba uwezo wetu wa kufanya mambo unategemea pia uchumi wetu na unategemea the quality of the population, wale watu ambao wanaishi katika nchi. Wakati ambapo mtu anaenda hata kukopa loan kwa bank, huwa anaangaliwa, anaambiwa we can give you any amount. Katika bank hakuna loan ambayo huwezi pewa, lakini inategemeaga uwezo wako wa kulipa. Kama unaweza ukalipa 10,000 comfortably, unapewa 10,000. If you can pay 100 million comfortably bila kusumbuka, unapewa 10 million, kwa sababu uwezo wako kulingana na vile umepimwa unaonyesha hivyo. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine huwa tunaenda tunapimwa kilo, na wakati mwingine daktari anakuambia itabidi ufanye exercises.
Kwa sababu kulingana na vipimo vyetu, height yako na weight yako haziandamani. Kwa hivyo, hivi ambavyo tumekupima tumeona ya kwamba kuna uwezekano wa wewe kuwa mgonjwa. Na kwa hivyo, anytime you see measurements being applied, anytime you see somebody asking you, huwa unapata pesa ngapi mahali unafanya kazi, hivyo ni vipimo anachukua na anaangalia uwezo ulio nao wa kufanya mambo katika maisha yako katika ukamilifu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na leo neno la Bwana linatuzungumzia, linatuambia we should live limitless life. Hatufai kupima pimwa. Mkristo yeyote katika ulimwengu anafaa kuishi hivi kwamba watu wakijaribu kumwekea vipimo hawataweza. Maana leo ako hivi, kesho yake maisha yake yanabadilika. Yule uwezo mlikuwa mnaona hana, kesho yake unapata kwamba uwezo huwa nao. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunapozungumzia about limitless life, tunaangalia kuhusu vile ambavyo Mkristo anaweza akajigeuza. Wale watu humwekea vipimo, wale watu humwekea vikwazo, wale watu ambao huwa wanamhesabia hatua ambazo anaweza enda na kule ambako hawezi fika, washindwe kumfuata katika maisha yake. Maana mtu yeyote wa Mungu anafaa kuwa hawezi akapimiwa maisha anayoishi. Anafaa kuwa hivi kwamba maisha yake hayana vikwazo vyovyote. You are supposed to live a limitless life. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu wetu makofi mazuri. Tusome neno la Bwana linavyosema katika Zechariah chapter 2. The Bible says, "Then I raised up my eyes and looked, and behold, a man with a measuring line in his hand. So I said, 'Where are you going?' And he said to me, 'To measure Jerusalem, to see what is its width and what is its length.' And there was the angel who talked with me going out, and another angel was coming to meet him, who said to him, 'Run, speak to this young man, saying, Jerusalem shall be inhabited as towns without walls, because of the multitude of men and livestock in it. For I, says the Lord, will be a wall of, for I, says the Lord, I will be a wall of fire all around her, and I will be the glory in her midst.' Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neno la Bwana linasema Zekaria akainua macho yake, na wakati aliinua macho yake akaona mtu ambaye alikuwa amepima, ameshika a measuring line, na akamuuliza, "Wewe unaenda wapi?" Naye akamwambia, "Ninataka kupima upana na urefu wa Yerusalemu." Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema huyo malaika alipokuwa anatoka, naye malaika mwingine akaingia na akakuja akasema, Yerusalemu haitaweza kupimika. Kwa nini? Kwa sababu itakuwa na watu wengi zaidi. It will have people and livestock beyond its walls. Praise the name of the Lord. Yaani alikuwa anasema zile boundary ambazo zilikuwa zinataka kuwekewa Yerusalemu, they are meaningless. Maana Yerusalemu itajaa watu hata wavuke mipaka ya vipimo ambavyo imewekewa. Na wakati ambapo imefanyika hivyo, neno la Bwana linasema na hata mifugo watakuwa wengi zaidi. Praise the name of the Lord. So there is something I want us to kushika hapa, ya kwamba it is the width and the length of Jerusalem that was being taken. Praise the name of the Lord. Ni length na width ya Jerusalem ambayo ilikuwa ipimwe. Lakini yule malaika amekuja kuleta ripoti ya kwamba hiyo kazi inayofanywa ni bure. Hajazungumzia about the length and the width. Ameongea kuhusu population ya watu na population ya mifugo. Praise the name of the Lord. So he is saying ya kwamba mahali ambapo mnaona mipaka imefika ya Yerusalemu, Hiyo is not the determinant of what Jerusalem is able to hold. Mahali ambapo mnaona Yerusalemu imefika, hiyo sio determinant ya ule uwezo wa mifugo, wa wealth. Mifugo hapa ina represent wealth, what people have. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watu wa zamani na hata watu wengine katika makabila mengine, wakati ambapo unaangaliwa uonekane wewe ni tajiri, ilikuwa inapimwa uko na wafanyikazi wangapi, ilikuwa inapimwa uko na watoto wangapi na wake wangapi, ilikuwa inapimwa watu hata wako na mifugo wangapi. Na ukisoma katika kitabu cha Job chapter 42 utaona ya kwamba ili watu wahakikishiwe ya kwamba Ayubu alikuwa amebarikiwa, unahesabiwa idadi ya mifugo ambao alikuwa nao. Wakati ambapo walitaka kuonyesha ya kwamba Abraham alikuwa na uwezo mkubwa, walisema ya kwamba na alikuwa na mifugo wengi hivi kwamba wachungaji wake na wachungaji wa Lutu walikuwa wanang'ang'ania malisho. So every time God is speaking about livestock, he is talking about the wealth, the ability that you have to gather what you need in this life for your survival. Praise the name of the Lord. And he is saying what you have seen happening to Jerusalem. Huyo anayetaka kupima Yerusalemu anafanya kazi ya bure, maana wale watu ambao wanaishi katika Yerusalemu watakuwa wengi hivi kwamba kuta zake haziwezi zikazuia waendelee kuwa wengi, hivi kwamba mifugo ambao watapatikana humu ndani watakuwa wengi kiasi kwamba kupima kwenu ni kazi ya bure. Praise the name of the Lord. Na ninakujia siku ya leo kukuambia vile ambavyo unaonekana na mahali ambapo umewekewa mipaka, that is not the determinant of your life. The determinant of your life is in the word of God. For Yesu amesema leo atawekea Yerusalemu ukuta wa moto, na yeye ndiye atakaye kuwa ukuta wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usiruhusu watu wakupime kwa uwezo ulio nao leo. Ati mtu akuwekee huu ndio uwezo wako, huu ndio upana wako, and this is your length. Bwana asifiwe. Si watu hupima watu. Eh? Ameolewa na nani? Haleluya. Ameolewa na nani? Huyo amemuoa, huwa anafanya kazi wapi? Ni kama huwa analipwa mshahara wa pesa ngapi? Hiyo ni measuring line watu wanashika katika maisha yako, lakini waambie Bwana amesema siwezi nikapimwa mimi, maana yeye ndiye ukuta wangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana amesema wewe hauwezi ukapimwa, maana wewe Yerusalemu ni rafiki wa Mungu. Haleluya. People measure others. Nakuja anakuangalia. Si hata mnatuuliza siku hizi kama tumekula. Haleluya. Nafikiria siku moja nitanunua box. Hey, we brother. Box inanunuliagwa na watu wamekula wameshiba. Aborie. Kwanza kula. Praise the name of the Lord. When they tell you that, tell them, put off your measuring line. For the word of God has spoken, and the word of God has said, I cannot be measured. My life cannot be limited. We are going to live a limitless life in the mighty name of Jesus. Vile watu wanafikiria unaweza, unaweza zaidi katika jina la Yesu Kristo. Mahali wameweka mpaka wako ya kwamba hauwezi ukapita, neno la Bwana limesema ya kwamba huo sio mpaka. Mpaka wa mtu wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Reverend Wamoya ameniambia juzi, niliwaambia hapa Sunday ya kwamba kuna watu wamejitolea kumpatia plot wakiwa na Pastor Winnie, na plot haiko hapa, iko Mombasa Malindi, na wakaambiwa wataenda Malindi last Wednesday date 18, waende wakaonyeshwe the land. Na sasa Reverend alikuwa anasema ya kwamba yeye alijizuia sana kuambia watu ataenda Malindi kwa ndege. Praise the name of the Lord. Alikuwa anajizuia sana.
Lakini aliniambia tukiongea na yeye jana, sijui jana au juzi, ya kwamba mchungaji, mimi kama kuna maombi niliomba, ninasikiaga kuna mapepo ya locality, territorial demons ambazo hazikuruhusu kubebwa na gari, zingine haziruhusu mtu kuingia kwa ndege. Ukiingia kwa ndege ikienda kupaa unaanza kutapika. Ikiingia kwa ndege ikianza kupaa unaanza kuona kizunguzungu. Hata watu wanaambiwa rudisheni huyu atakufa kwa ndege. Unapelekwa. Haleluya. Na unajua kuna mtu mmoja wa kanisa fulani hapa Thika ambaye Mungu alimbariki akaenda ng'ambo, akaenda USA. Sasa alikuwa anaambiana hadithi akasema, before you take your life physically, lazima spiritually ukuwe strong, uweze kusimama vizuri, ili ukanye mapepo yote ambayo huwa yanakuwekea mipaka ya kwamba hili kwako haliwezekani, hili kwa familia yako haliwezekani, hili kwa biashara yako haliwezekani, ya kwamba you are just a local business person, na wale watu unaweza uzia ni hawa lokoloko peke yake. Yani akakosa kunenea yale mapepo ambayo ameuwekea boundaries ya kwamba yeye hawezi akatoka katika nchi ya Kenya. Na alipoingia katika ndege akaenda US, kwenda tu kuingia tu kwa uwanja wa ndege, kijamaa kilizirai, kaanguka. Ambulance haraka haraka, akapelekwa kwa emergency. Daktari akamwangalia na akasema, huyu hawezani na environment ya hapa, huyu hawezani na hewa ya Amerika, na arudishwe kwao nyumbani haraka haraka. Jamaa akawekewa gazi kwa mapua yake, mapofu yake yakaanza kupumua vizuri. Jamaa akakuja akaingizwa kwa ndege, huwa JKIA. Kijamaa ndege kutua Kenya hivi. Nilikuwa naenda. Maana kuna mapepo yanawekeaga watu limit, lakini siku ya leo natangazia mtu ya kwamba haujawekewa mipaka yoyote katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kuruka uende ng'ambo, utaenda katika jina la Yesu, na hakuna mapepo yatakayo kuwekea mipaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naona mwaka umebaki wapi? Bwana asifiwe. Naona mwaka umebaki wapi? Na niliwaambia one of my great achievement ambayo nitafanya mwaka huu ni kuondoa hiyo limit ya kushindaga hapa na Kenya mpya na pickups. Nikisimama pale stage, mtu unamuomba lift, unamfanya hivi, yaani unamuonyesha na gari tu, hata yeye anajua anaenda huko. Namwambia akige lift mudu. Jamaa anakuuliza nini? Namwambia naenda huko. Anakuambia mimi niko tu around. Na gari unaona limeenda kabisa mpaka kule anaenda. Nikasema hiyo mipaka nitakuja kuivuja vuja. Bwana wetu apewe sifa. Na nikasema I will commit some money. Niende nilipe air ticket. Na niliwaambia hata ndege ikitoka Wilson iende izunguke KICC inirudishe, nitasimama hapo kwa ngazi nipigwe picha niweke online, watu waone ya kwamba hata Mungu wa mbinguni anaondoaga limit za nini unatumia kusafiri, anaondoaga limit za nini unakula nacho, anaondoaga limit za vile unavalia, anaondoaga limit za mahali unapoishi, anaondoaga limit za zile kazi unazozifanya. Maana Mungu wetu amesema, mwambie huyo malaika aache kupima Yerusalemu, kuta zake hazijafika mahali ambapo anaona. Kuta za Yerusalemu ni mimi Mungu wangu, na nitawekea Yerusalemu ukuta wa moto. Ona watu ambao wanaishi katika Yerusalemu watakuwa wengi, na mifugo watakuwa wengi, maana mimi Mungu ndiye Mungu wa Yerusalemu, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nyinyi hamjui how much we are limited. Kiuliza wale watu wanafanyaga kazi kwa bank, kuna watu hata huwa inabidi waagushiwe interest rates. Hallelujah. Na wana advertise ya kwamba kuna watu hupewa soft loans Na wengine wanapewa hard loans. Zinakuaga soft na hard. Ama zinakuaga aje? Chausi wewe ndiye unapeanaga loan paka. Na unapeanaga hard na soft. Maana zingine ni hard, zingine ni soft. Ati nasikia kuna loans za mahasara na kuna loans za wakulima wadogo na kuna wakulima wakubwa. Yaani percentage hazifanani. Kuna yule hata unataka kumsaidia kwa loan, lakini unaangalia mshahara wake, unaona huu mshahara, huyu mtu anahitaji kuhurumiwa. Nasema hivi katika jina la Yesu Kristo, usiangaliwe na mtu kwa macho yake aone ya kwamba wewe unastahili kuhurumiwa. Maana ninasema leo tunaondoa mipaka ambayo umewekewa na wanadamu katika jina la Yesu. Oh, ninasema hivi ya kwamba uwezo wako leo unabadilika katika jina la Yesu Kristo, na vile watu wanaona sivyo hivyo ulivyo, haujafika hapo. Bwana wa mbinguni anaondoa huo mpaka wa binadamu na anakuwekea mpaka wake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa na watu wengi waliokuzingira na mali itakutafuta in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Pigia Yesu wetu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Najua kuna wakati niliambia watu nataka kuhama, hii nyumba imekuwa dogo. Nilikuwa naishi tu kanyumba kadogo na single room. Naishi single room. Nikaambia watu nataka kuhama, hii nyumba imekuwa dogo. Nikaambiwa pastor, achaga mambo, acha kiherehere baba. Hii nyumba yako zile vitu ziko hazijajaa. Unahama ili uimprove nini? Hallelujah. See, there are people who look at you na wanakuambia unafaa kuishi hapo. Mpaka ukienda kwa duka yake ni kama anajua kila wakati. Hata kama hujaitisha kitu, ukienda dukani jioni anakutolea kado. Najuaga huishi nyumba iko na stima. Ukienda jioni anakuuliza, unamsalimia habari muuzaji, anakuambia, unamwambia niko salama customer. Anakuuliza gapi, unamuuliza nini kados? Maana alikuzoea wewe ni mtu wa kununua kado. Praise the name of the Lord. Ninatangaza leo katika jina la Yesu ya kwamba ambapo wanatarajia walikuacha, kesho yake wakija wanapata ya kwamba hapo ulihama katika jina la Yesu Kristo. Walikuacha ukitembea miguu tupu, next time wakija wapate unavalia viatu tena high heels katika jina la Yesu Kristo. Maana mbinguni kuna Mungu ambaye anaondolea watu wake mipaka wanayowekewa na binadamu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua watu wekea watu mipaka tu kabisa. Mtu anakuangalia hivi tu, hujamwambia hauna. By the way, kuna vile utaingia hata kwa hoteli, na hiyo hoteli huwa inapikwa nyama na kuku na samaki. Na juu nyinyi pia mlizoea kujilimit. Waiter akikuangalia unamuuliza kuna nini? Of course hilo ni swali baya, that is being rude. Maana kwa hoteli kila wakati ni chakula huwa kinauzwa. So that is a bad question in the first place. You limit yourself. Alafu unaita waiter unamwambia leta menu. Niliwaambia that is also bad manners. Because wewe ukiingia mlango wa hoteli unafaa kuwa unajua nimeenda kula hiki na hiki. Praise the name of the Lord. Unaona mtu amesoma menu dakika 10. Alafu akianza kuitisha bado hataitisha ile amesoma, anaita waiter anamuuliza kuna nini na ulisoma menu. Limits. We should change our minds and remove all the limits and boundaries that people see around us. Bwana wetu apewe sifa. Sasa waiter anakuanzishiaga, ukiuliza maswali kama hayo, waiter anakuambiaga kuna maharagwe na kamande, na pia kuna ugali sukuma. Unamuuliza hakuna kitu kingine, anakuambia kuna vitu vingi hivyo vimeandikwa hapo, lakini kulingana na vile unajipresent umewekewa limit. Leo nakutangazia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo mipaka ambayo umejiwekea, Na ile ambayo unawekewa na binadamu, Mungu wa mbinguni akuondolee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukienda kununua nguo, si mtu akuonyeshake zile za second hand na third hand. Wengine wetu hatu. By the way, unajua hata niliona hapa Witeithie, niliona nikashangaa, hata kuna watu wanauza nguo za ndani fourth hand. Na imagine sasa ukiwekewa limit kama hiyo. Mzee ananiangalia kama anataka kuniitisha microphone. Nguo za ndani na zimetandikwa kwa floor. Hapa kuna gunia limetandikwa, alafu unaona hii nguo ni mzee, hii ni mzee. Hii ni ya ndani lakini ni mzee. Alafu unauliza muuzaji, hii ni pesa ngapi? Anakuambia haha ni igana na haha ni 30. No, igĩũke 25. Limit. The word of God says the angel who came told Zechariah what the angel was doing is futile. For Jerusalem cannot be measured, because I, the Lord, I will be its wall. Jerusalem cannot be measured depending on where you know the boundary is. For I am the Lord. When Jerusalem expands, I move the walls. When it increases in length, I move the length, because I am the wall of Jerusalem. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Economy ikipanda, maana Mungu wa mbinguni ndiye ukuta wako, anaongeza income yako. Yaani anafanya kitu tunaita kwa kizungu adjustment. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Najua tunashindaga tukilia mishahara. Tunashindaga tukilia income. Kwa sababu hatujui, we are not supposed to be limited on what we earn on a monthly basis. Because we have an heavenly what? Boundary. A wall of fire that God has built around us. Praise the name of the Lord. Mimi hizo shuhuda nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Shuhuda za watu kutoleaga wale watu wengine ushuhuda. Nataka kwanza nijipange hivi, ninunue ka mountain bike, nikinunua ka mountain bike, niendelee hivyo pole pole. Kwa uwezo wa Mungu ninunue duthi, hiyo duthi iendage miaka michache, ninunue zingine kama mbili. After that ninaweza uza, ninunue zile tukutuku za Laikipia County. Laikipia County imetengeneza tukutuku za miguu minne, na ninunue hiyo, nikiuza hivyo hivyo. Pastor, ninakuambia siku moja ukanyona na itinga rĩa kũrĩma. Sasa nakuambia leo katika jina la Yesu Kristo, it is possible for God to get you out of the ashes, on the ground, from the dust, and lift you up in the name of Jesus. Hallelujah. Mimi nimeona Mungu akibariki watu kutoka nothing to something. Na hapitishi hii level ya katikati mnasemanga ati maisha ni polepole. Kwa Mungu Mkristo si lazima maisha yakuwe polepole. Maisha ya Mkristo si lazima ikuwe polepole. Mkristo leo utamwacha akiwa anahangaika, kesho umpate akiwa ndiye mwajiri. Maana kuna Mungu mbinguni na yeye ndiye mpaka wako. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. So it is good to be testifying to people. Tell them. Witness to them. Tell them, I am only practicing good life. I am not here by mistake. I know my heavenly Father, who is my wall, knows where the boundaries of my life are. Nobody can measure me. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku moja Uganda ilikuwa inasumbua Kenya. Cheni niwaambie, kupimwa ni kitu kibaya. Kupimwa ni kitu kibaya. Na kupimwa uwezo ndio unaonanga watu wanachokozwa, wanachokozeka kwa sababu watu wanajua mipaka yako. Wanajua ni nini unaweza na ni nini huwezi. Na hiyo ndio mipaka ninasema leo tuitoe katika jina la Yesu Kristo. Uganda ikachokoza Kenya. Na ikasema ya kwamba nchi ya Kenya imefika hapa Naivasha. Nasema Uganda imepita hivi, Lake Victoria yote ni yao, na Western yote ni yao. Akasema na Kenya imefika Naivasha. Na wakaongea ongea tu, president wa huko akaendelea tu panganga. I think ilikuwa Idi Amin that time. Anaendelea kuongea tu. President Jomo Kenyatta amenyamaza tu. Sijui wakaenda wanaanza sijui kujipanga hivi ati washtue Kenya. President akasema acheni niwaambie. Nyinyi hata siwezi nikawapiga dakika 5. Dakika 5 ni nyingi. Praise the name of the Lord. Kuna watu huwa unaangalia. Kuna watu walichokoza Israel wakati moja na walipigwa in less than 30 minutes. Akina Syria, hizo mataifa za Egypt, vita, na wakaruhusu maadui wakuje, wakavuka paka mto na wakaenda wakaingia katika territory ya Israel, na wakaenda na wao wanajeshi wa Israel wakawazunguka nyuma, wakakuja kwa fujo. Ukiangalia ile video huwa inaonyesha wanajeshi wa Syria na Egypt ambao walikuwa na fujo sana, walikuwa wanainua mikono hivi wanasema we surrender. Maana Israeli ilipima uwezo wao na ikajua hawa watu, kama vile huwa mnasema ni kazi ya nikienda kwa nyingine. Ni ndivyo kunasemagwa. Huyo ni wira wake thiũngĩ. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mkristo unafaa kuishi maisha hivi kwamba mtu akikuangalia anakuheshimu. Hajui wewe ni nani. Hajui ni vipi anaweza kukuhado. Hajui ni vipi anaweza kuongea na wewe. Yaani watu wanafaa wakikuangalia wachanganyikiwe kama wewe ni mtu wa aina gani. Praise the name of the Lord. Hii kuteta mnashidaka mkisema, siku hizi naona online mnasema ati watu wako na mateta mingi kwa sababu ya makasiriko. Mkristo hafai kuwa na mateta mingi na makasiriko mingi. Unajua sisi, na ni watu wa media unapea mdomo. Unajua sisi tunaomba serikali itushughulikie kwa sababu hapa kama ambavyo mnaona sisi ni watu ambao hawana uwezo kabisa. Hata hivi tumesimama leo hatujui watoto watakula nini. Sasa tunaomba serikali iingilie kati. In the name of Jesus, any person hearing this voice shall never open the mouth and declare that I don't know what to do. You know what to do from today, because our God is giving you limitless life. In the mighty name of Jesus, you shall not be limited by anybody. You shall not be limited by the government. The devil shall not limit you, because you are a son and a daughter of the Most High God, in the name of Jesus. Hallelujah. Mimi hamtaniwekea vipimo. Sitawekewa vipimo na mtu. Ni mtu ananiangalia hivi ananiambia, ati unakuja unahesabu washirika wale wako kanisani. Unasema, ona mtu akikiruta meri meri ri. Hiyo pastor kanisa haiwezi kukusaidia. Hata kama mtu anaweza kuwa akitoa 200 Sunday. Hiyo kanisa haiwezi kukusaidia. Their financial ability is too low. Tell them that God can raise only a single person who can support the church and the rest of the congregation, because our God is not limited to numbers. In the name of Jesus. Hallelujah. I'm saying our God is not limited to our number. I am saying our God is not limited to our financial positions. Hallelujah. Si Reverend aliingia ndege. Alikuwa anaangalia hivi anaona kama kuna nyingine ina overtake, anasahau si Kenya mpya. Naangalia nyuma anaona hatujafuatwa na lingine. Alafu akaniambia, he, watu wanasemaga Mombasa ni mbali kulingana na wanaendaga na nini. Unajua Mombasa ni mbali kulingana na unaendaga na nini. Ukienda na basi unaingia hapa saa ngapi? Saa 2 usiku. Alafu saa 9, saa 10 asubuhi ndio unafika Mombasa na basi. Ndege unaingia saa 4 hapa. Saa 4 na 45 huko Mombasa. Dakika 45. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ayai. Si huo ni ufunuo mzuri? Mambo hukaa magumu.
Mambo hukaa makubwa, mambo hukaa kuonekana ambayo yanahitaji uwezo mkubwa kulingana na ni macho ya nani yanaangalia hayo mambo. Macho ya watu wa Mungu yakiangalia mambo, wanasema for nothing is impossible to God. Praise the name of the Lord. For everything is possible. It is not by might, nor by power. Hallelujah. Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, lakini kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu yanawezekana. Praise the name of the Lord. Hata sasa inawezekana. You know, sometimes inakuwaga difficult wakati nilikuwa naomba chakula, there was a time nilikuwa naomba chakula. There was a time I used very, very, na nakuambia hakuna, huwezi nyimwa pesa na unyimwe akili. Mungu anakuwa mwaminifu. Mimi alikuwa wakati huo hajanipea chakula, lakini akili nilikuwa nayo. I had made sure I have friends ambao sio wa level yangu. That I was, ilikuwa sure bet. Nikienda kwa fulani, I am assured of supper. Nikienda kwa fulani asubuhi, I am assured of breakfast. Wakati huo nilikuwa nina suffer hiyo hunger syndrome. I'm telling you, ungehubiri hii injili singekuelewa. Kama kuna watu nilipromote ni watu wakagumu, na hii tu soda sijui naambiagwa ready to drink, naambiwa juice kako na sukari, na hakuna sukari ina testiki hivyo duniani. Alafu ukikunywa unabaki ukiwa kama ni kayero, mdomo yako yote inabaki yellow. Kako na rangi mingi, sukari mingi, maji mingi, sijui nini nyingi. I'm telling you, ukikunywa unasikia kiu zaidi ya kutaka kingine na hauna pesa. You know some of these chemicals that make these two juices ni ya kukumake ukuwe addictive, ili hiyo juice ipate customers wengi. Ama hamjuagi hivyo? Ndio maana unasikia mtu mmoja amesema hii, mimi kama sijakunywa hii siwezi tulia. Nikisikia kichwa yangu inauma hapa najuaga ni nini mwili wangu unaitisha. Mwili wangu ukisikia naumwa na hapa ni juice cola inataka. Wakati huo ungehubiri hii injili singeelewa unasema nini. Maana nilikuwa ninaona mambo yote yakiwa milima. But the word of God says, I will come to level mountains. Nifanye uone mambo vile mimi ninayaona. Bwana wetu apewe sifa. Kwa nini mtu wa Mungu asipimwe? Tuende katika kitabu cha John chapter 3 ili tumalize. Ili tumalize. Tulisema hapa hatukaangi sana kwa sababu niko na tumaini ya kwamba Mungu atakuleta tena Jumapili. Mungu atakuleta tena Jumapili usikie mengine. Hebu soma verse 8 of John chapter 3 and verse 8. The word of God says in verse 8 of John, the wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. Hallelujah. Why live a limitless life? Because a man born of the Holy Spirit is like wind. He cannot be defined. He cannot be assessed. He cannot be measured. He cannot be limited. You will hear the sound of him moving. You will hear of the things he is doing, but you cannot tell exactly how it is working in his life. Because the word of God says, the wind, there is nobody who tells where it is coming from. There is nobody who is telling where it is going. And so is the any man of born of spirit. You cannot limit a man of God. You cannot limit a woman of God because they look like the wind. Praise the name of the Lord. Hauwezi ukasema leo Mama Kiria, Ataishi hivi miaka 10 ijayo. You do not know where she is going. She is like wind. You do not know where she is coming from. Na nimeelewa sasa siku hizi kwa nini watu wanashindaga sana, especially wachungaji, waimbaji, wale watu wanatumika kanisani, watu wanakuaga na haja sana na maisha yao. Na Pastor Dani ekaga atia? Na Pastor Dani anafanyaga nini? Yaani huwa ana manage aje life yake, na vile huwa anaonekana, hata kutembea anaonekana akiwa bored, hata kuongea anaongea kama mtu ambaye hakwenda shule. Yaani vile anaonekanaga ako na akili dogo, ana manage aje life? Tell them, any man born of spirit is like wind. There is nobody who can do proper assessment of that person. Praise the name of the Lord. Hallelujah. How do you manage to bring up children and you are not employed? Anyhow, somehow. God of heaven has functioned us like the wind. Nobody can understand. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na unajua mimi mambo yangu naongeaga tu hivi kama boys. Si vichangi. Si niliwaambia on Sunday, kwa sababu plot hapa zimekuwa very expensive. Mimi nimeamua sasa kwanza kununua material juu material ni rahisi kuliko shamba. Nalipa simiti pale kwa balozi mifuko 5, naambia balozi niwekee hiyo, na mimi naenda nyumbani na receipt. Naiweka mahali nimeweka birth certificate kwa sababu hiyo sitaki, haiwezi potea rahisi. Birth certificate za watoto yangu inapoteaga ikitaka. Hello? Naweka simiti 5. Nikienda naongea na mtu namuuliza, leo ule ni cuma ile kuja cia gwaka. Urenda gwaka nyumba ihana atia? Ya ghorofa. Anakuuliza unajenga wapi? Unamwambia huku huku tu Kenya. Hii Kenya yetu ni kubwa. Na sasa ulinunua plot. Ndio bado tunaendelea. Haleluya. Maana mimi ni kama upepo. Hakuna mtu ambaye anaelewa ninaishi aje. Nianze vile watu wengine huwa hawaanzi. Haleluya. Na isipokuwa ni mke wangu anakataaga na tumeenda kwingi sana. Hata jana nilipiga simu kama 5 nikiuliza mashamba. Hii Gatunyu plot rakinyi yake nikaambiwa 1.6. Napiga Juja. Na Juja pale nyuma ya university. Hiyo plot zinafikisha aje hapo? Unaambiwa. Unasema nitakuongelesha. Watu wanakaa wakikutafuta, wakikuambia ya kwamba tulipata ulichokuwa unaitisha. Wewe pia. Ngo. Lakini unaelewa ya kwamba leo yangu sio kesho yangu. Bwana Mungu wa mbinguni, vile ambavyo imefanya leo ikue, sivyo kesho atafanya iwe. Maana yeye ni Mungu mwaminifu, atanitoa level moja anipeleke level nyingine kwa sababu ya uaminifu wake. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza mtu sasa leo kuanzia dakika hii asipime maisha yake kulingana na anavyoishi leo. Maana Mungu aishie mbinguni kuna mipango mingine aliyo nayo ya kukutengenezea maisha katika jina la Yesu Kristo. Anaboresha maisha yako leo, vile unavyoishi leo, hesabu unazofanya leo, yale mambo unayoyafikiria yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. And you will find yourself thinking differently in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ati mimi uniambia utanipeleka ati unishtaki kweu kwa nani? Enda. Siku moja niliambia askari mmoja akaniambia ati anapiga simu kwa mkubwa. Nikamwambia wewe unajua the problem with you officer ni kwamba wewe unajua you are a police officer. That is the only problem you have. You know you are a police officer, lakini mimi hujaniuliza what officer I am. That is your problem. Na ili ujue uko na shida ya kuamini sana kwa sababu ya kuwa police officer, piga hiyo simu unapigia mkubwa, na mimi nipige simu kwa mkubwa wangu, tuone ni nani atakuwa kwa deja kubwa.
Akaniambia, "You are threatening a government officer." Nikamwambia, "A government officer? Wewe hujui mimi ni nani? Si wewe ni government officer eh? Na umeniambia unapiga simu upigie mkubwa au adiru na mimi properly. Wewe unaniwekea limit askari eh. Juu uko na kiraoni na buti na uniform ya kupewa na government na mimi niko na t-shirt. Sasa ndivyo umeona mimi ni bure askari na unataka kupiga simu kwa mkubwa wako piga na mimi nipige yangu. Nikatoa simu nikaanza kuscroll. Haleluya. Reciria kule kundahuraga. Kuna mahali nilikuwa napiga, nilikuwa najiondolea limits. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Wakristo wale wako, tuko na wao, hata wao wenyewe, acha watu wamejiwekea limits hivi kwamba akitishwa na mtu, mtu anakuja na kinyesi hapo, anaweka hapo nje ya duka lako, na hata ukiangalia vizuri unaona hata ile chakula ilikuliwa, hii mafi si chakula iko na kule iko hii mafi ni magari ya mukure mushuru, hii ni chakula inaonekana hata ilikuwa imeugua, mafi nyeusi. Ndio mtu anaweka kwa mlango yako ya kazi, akiweka hapo sasa ndio una shida ukilalamika, "Hey, pastor, shetani ananiinukia." Acha kuinuka, mwambie apande kwa ghorofa ashuke, kwa sababu hakuna limit anaweza kukuwekea. Katika jina la Yesu Kristo utaitupa kwa takataka kama takataka zingine na uendelee na maisha, maana hakuna mtu anaweza kukuwekea mipaka hii dunia. Mungu pekee ana uwezo wa kutuwekea mipaka. Praise the name of the Lord. Haleluya. Mara ngapi hapa tumetishwa na watu, tukiacha kitu anakuja anang'oa bati anaweka. The following day anaaibika, maana anapata tu tumepigilia nyingine na hata hakutukutangaza. The last time walivuja mzee, si nilipata hata imepigiliwa, nikiambiwa na watu, "Pastor, kanisa limevujwa." Nikikuja napata hata hakuna mahali naona imevujwa. Kumbe mtu kabla anipigie simu alienda kwanza akanunua bati alafu anapigilia. Mtu akakuja akaiba microphone hapa, tulikuwa tumeweka hapa kubwa nzuri sana, ilikuwa na range ya kitu 150 meters. Akaenda nayo. The following Sunday tuko na nyingine mpya. Anashindwa hawa watu wanakaaga namna gani? It is because there is nobody who can limit you. Wewe ni upepo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia imesema upepo, watu huwa wanasikia tu sauti ya upepo ukipita. You only hear of its sound. Inapita tu. Let me tell you, kuna watu watakuangalia, wanasikia tu upepo ukipita. Unainama pande hiyo unaenda, unafuelia wakiangalia. Unainama pande hii nyingine unaenda, wakikuangalia, wakitarajia sasa ni wakati wako wa kukwama. Wanaona hawakuoni hata mbele yao. Kumbe ulienda ukawaacha kabisa, kwa sababu Mungu wa mbinguni amehakikisha hakuna mipaka unaweza ukawekewa na mtu. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine unaendaga unasema unataka kuiba, watu wanakuambia, "Ai, kuna kitu sauti yako inakosa." Tell them what it is lacking iko huko juu mbinguni, itashuka. Bwana wetu asifiwe. Sijui ni nini. Oh, alienda church. Ma alienda seminar church. Kuna vitu nafikiriaga usiku sana. Sasa usiku wa Friday nilifikiria sana vile nafaa kutembea tembea hii dunia. Nikasema mimi sitakuwa nikiambiwa ati kuna place inaitwa UK, sitakuwa nikiambiwa kuna place inaitwa Finland na Sweden. Nafaa kutembea tembea ulimwengu. Nafaa kwenda Nigeria. Nikuje niwaonyeshe hawa kina Oga tukiwa tumepigwa selfie na maoga. Hello. Oga. My brother. Watu weusi warefu na naira 1000 naira. Pachaka tunapigwa maselfie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kacha. Naenda nawaambia huyu ndiye huwa anacheza ile unaonanga. Oh my God. Ni na tunapigwa selfie tunakuja na wao. Hallelujah. Nawaambia hii hapa ndipo ofisi ya president wa South Africa.
Ilikuwa. Yani utembea tembee. Nikifikiria hizo vitu sana naambia mama usiku, amka. Kesho kuna kazi nataka unifanyie. Nataka unijazie passport online. Nimeanza matembezi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nikienda kukunywa chai Thika naenda nayo. Naenda Eaton nayo. Tukiongea na wakubwa akina Wainai na Wajango, naiwekelea hapo kwa meza. Naiwekelea hapo kwa meza pamoja na simu hivi. Hallelujah. Mtu anakuuliza, okay, I can see you have a passport. Na next week napanga kwenda. Because there is nobody who should limit where you are going and where you are coming from. Only God and yourself wako na hiyo ability. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Si ninawaambiaga wakati mwingine kwa sababu ya kukosa kujilimit, ninaendaga kwa hoteli na kunywa chai. Chai na ndazi. Ukiangalia bill, ukiingia kwa matatu inakuuma, inakuuma. Lakini class yako umebadilisha. Hello? Unajua kwa nini hukutanagi na watu wakubwa? Hujawahi ona MP fulani? Unajua kwa nini hujawahi kutana na gavana fulani? Kwa sababu hawaendagi hizo tu hoteli, cafe now open. Hawaendagi kwa hiyo. Hizo tunakulanga hapa. Tunakulanga hoteli, ile chakula unakula inapikiwa hapo nje, alafu unaletewa ndani. Si ndizo tunakulanga cafe now open. Ukitaka kukutana na watu wakubwa, tembea. Yule msichana siku moja nimemwambia aniuzie shati. Hatukuongea mambo mengi kwa sababu aliniambia zile shati anauza. Nikamuuliza kama hii ni pesa ngapi kwa simu yake. Akaniambia hii ni 3,500. Nikamwambia nigukwari nitakuongelesha. Oh. 3,500 shati. Oh. Ile kumuongelesha ni kumuongelesha ni kumuuliza uko aje hivi wiki. Unajua ninajua shati tunanuaga 800. 3,500. Niko na shati kama ngapi? Karibu 5. Ukinunua wholesale nini kule Isiri utanunua shati ngapi? 5. Na yeye amekuja anakuambia ni moja. Unamwambia vizuri sana, you are doing great work sister, I am going to pray for your business, lakini jua wale watu unauzia hizi vitu. Praise the name of the Lord. Shiro ukitembea hivi Witeithie ati unauzia watu hapa Witeithie utahangaika. Hapa wanatakaga shati za dhati na 100 zile zinauzagwa pale. Ukitaka kuuzia watu hizo shati za hizo bei, the only other place unaweza uza Witeithie ni hapa Springs of Reconciliation. Maana hapa tumehubiriwa na tumejua ya kwamba there is no man who should limit you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine vualia kiatu kama ile ilikuwa hapa na Mr. Steve. Ukiwa usiku unaibeba na karatasi wakora wasione, maana wataiba. Kwa sababu ni kiatu ya bei. Nobody should limit you. Be like weed. Let people never know how you survive. Bwana asifiwe. Hallelujah. Si we, watu hufaulu kwa mambo mengi. Mtoto anamaliza shule akienda high school watu wanakuuliza, sasa utafanya aje? Ati nasikia mtoto wako alimaliza 8, sasa utafanya aje? Tell them I am not limited. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tell them I am not limited. Si niliwaambia hii kanisa tunapanua hapa. Tunapanua hapa 6 feet kwenda hivi. 6 feet kwenda hivi, tupanue hivi. Alafu hii pulpit tupeleke pale. We are not limited. Acha kushida ukiuliza ni kina nani watatoa hizo pesa. We are not limited. Bwana asifiwe. Sasa mabati tuko karibu kupata yote 23. Mabati yote 25 tuko karibu kupata yote. Maana mkipita half ya kile mnahitaji, mumeenda sana. Bwana wetu apewe sifa. Na nilikuwa nimefikiria kutafuta chuma niweke tupigilie hiyo imebaki. Ile imepatikana. Hiyo nyingine igoje. Ili wale watu wanakujaga kupiga mabati kwanza tutengeneze njia watoe kile wanataka kutoa. Tukianguka kutafuta mabati kwa sababu tukifunika hawataweza. Let me tell you, it is wrong to limit yourself. Don't limit your children. They can be anything they want. Mimi Kiria akisema anataka kudance, na acha dance.
Sema anataka karate, nataka apigane hiyo karate. Akisema anataka kufanya nini, apigane. Maana any time from now mnaweza sikia kameenda. Naenda. Na mimi kwa sababu mtoto ni under age, hawezi enda peke yake. Baba yake na yeye anaambiwa you will accompany the child. Nasema niko na shughuli mingi lakini nitaenda juu ni mtoto wangu. Si shughuli, ni kwa let me tell you, never limit yourself. Praise the name of the Lord. That is why you hear us call Chege professor. Naitwa Professor Chege. Maana unaamini ya kwamba itakuwa hivyo katika maisha yake. Haleluya. Si sasa tunaweza enda nyumbani ukiwa umejaa hewa ndani. Mimi naweza fanya anything through Christ who strengthens me. Hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. I am not limited to any economic level. I am not limited to any thoughts of men. Because the word of God says, I am like wind. I can blow to whoever I want, from wherever I want. The only you people are allowed, the only thing you people are allowed is hiyo mgurumo ya sauti. Hiyo mgurumo tu. Mnasikia pande hii niko hii, pande hii nyingine niko pande hii, pande hii nyingine niko hii. Maana Mungu atanifaulisha katika yote ninayotenda. Tusimame kwa miguu yetu. Let us be on our feet in Jesus name. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, ninataka unitayarishie maisha hivi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akanilimit katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Nataka nikuombee leo. Inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninazungumzia moyo na mawazo ya huyu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utaguza maisha ya kila mmoja wetu. In the mighty name of Jesus. And we shall not limit our lives to where we are. We shall not limit our lives to the salaries we get. We shall not limit our lives to the businesses we operate. We shall not limit our children to the way we bring them up. We shall not limit our whole life by the standards that people have put for us. But Jehovah God, we speak breakthrough in our lives in the mighty name of Jesus. You have said today that you will be the wall of fire around us in Jesus' name, and you will make sure that our population increases, and you will make sure that we shall have plenty of livestock in the mighty name of Jesus. I speak to these souls. I speak to the people listening to us on social media in Jesus' mighty name. And I pray in Jesus' name that Jehovah God, you are going to bless every one of us in a mighty way according to your riches in glory. In the name of Jesus. I bless your name, Lord. I give you glory and honor because you are the Lord and God in everything that we do. This we do pray, believing and trusting in the mighty name of Jesus. Say amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Pigia Yesu vigelegele vizuri. Hallelujah. Our God will do you good. Our God will bless you. Chukua sadaka yako tukaweze kutoa sadaka na fungu za 10. Wale watu waliuliza bahasha ziko wapi? Bahasha zetu huwa hapa. Kuna watu huwa wanapeana. Chukua hizo bahasha. Hallelujah. God is great. God is great. God is great. Chukua sadaka yako. Na wale ambao walio online tunaweza, namba zangu huwa hapo. Na sasa tunaweka haya mahubiri YouTube siku hizi. Tuko na kadha ambayo tumeweka hapo YouTube. Na unaweza wale mko na smartphone, subscribe hapo. Subscribe hapo. Unaenda unatafuta Pastor Daniel Wanderi, alafu una subscribe hapo, you watch those videos tupate subscribers wengi. Saa hii niliona wamefika 15 kutoka jana. Si tunasonga? 15 times kila watu wakitafuta, tell other people to subscribe ili tukaweze kupata watu wengi. Help me in that. God will bless you. Hata wale wako online, subscribe to the YouTube channel Pastor Daniel Wanderi, and God bless you. Amen. Hallelujah. Amen. God bless you and keep you and always walk together with you in everything that you do in Jesus' mighty name. Unaweza ukazima hii sasa.
Vile navyoendelea.